Guys, mumeona hiyo ajali ya ni Kisumu Kakamega Highway ama ni wapi? Imeua watu 15. 15 people confirmed dead. Aki this Christmas. Aki, we rebuke this premature death in Jesus name. Tunafunika barabara zote na damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Tunakataa ajali zote ambazo zitaenda kutokelezea na zikaweze kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Guys, nawaambia mimi nimeona maiti zikitolewa hapo, watu wamekufa, sijawahi ona hivyo. Yaani maiti zimetolewa hapo, maiti 1 2 3 mpaka 15. My friend, tunaelekea wapi? Disemba watu ni kama wameanza kutoa sacrifice. Watu ni kama wameanza kutolewa kafara. Mungu tupiganie, Mungu tuonekanie. Guys, wacheni twende tuone watu wa Facebook wanasema nini. We, sijawahi ona ajali kama hiyo tangu nizaliwe. Yaani unaona maiti ikibebwa ingine, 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 damu imejaa hapo kila mahali. But watu wanasema hapo kuna kuanga na mteremko na kuna bumps yenye haionekani. Watu wanasema hiyo makosa sio makosa ya dereva. Watu wanasema hapo mahali kuna shindanga kutokelezea ajali, ajali, ajali. Yaani watu wanasema hiyo bumps ndio inapaswa kupakwa zile zebra lines, zile white, zile lines za white, ndio sasa hiyo bumps ikuwe inaonekana. We, my friend, hao watu walikuwa wazima kabisa, lakini saa hii wamelala hawawezi amka. In fact wako kwa fridge. Haki ya Mungu ni uchungu. Nimeona mpaka sijakula yani. Yani anyway, he.
We, so guys, hii ni ajali ambayo inaendelea na kutrend kwa mitandao saa hii na imefanyika along Kisumu Kakamega Highway, na nataka twende moja kwa moja kwa comment section tuone vile watu wanasema guys. Guys, tuombeni sana. Karen anasema so sad. Lily anasema oh no, how many died? Lily anaambiwa wengi. Anauliza guy, God have mercy on your people. Anaambiwa more than 10 people ndio wamekufa. Lily anasema ni uchungu sana. Tina anasema sana. I remember 2022 karibu tupate accident hapo mahali. Lakini Mungu wetu alikuwa na sisi. Tuliponea accident tatu toka Nairobi to Kakamega. Hiyo tu one night. Nilitoka Nairobi saa 3. Saa 3 usiku nilifika home kesho yake saa 4. Haya, huyu anamwambia pole my dear. Lily anasema Mungu akiwa nawe kama siku yako bado utaepuka kifo. Jamani. Leon anasema may God cover all roads by blood of Jesus. Haya. Cynthia anasema hiyo ni damu naona walai Mungu wangu. Ya ni damu. Haya, Magda anasema so sad. May God have mercy. Hii Christmas season watu hufa mbona? Aya, huyu anasema too sad. Ingo hii moja ya Vihiga. Anaambiwa yes. Na hii ndio ajali kwa wenye hawajaona. Hiyo ndio ajali yenye imeua almost 12 people confirmed dead. 12 people confirmed dead. Mnaona? Hiyo yote ni ajali guys. Yeah. Madam Boss hapa anasema I stayed there, I know that place. Sio hata makosa ya dereva, hapo kuna mteremko kali sana na pia kuna bump yenye haionekani. Hiyo bump inabidi kupakwa rangi ya zebra crossing ndio madereva waione. Nilikuwa nimesimama hapo siku moja na Prado ikagonga hiyo bump, ni kutoka kwa barabara nikiona tu hivi. Kai. Kwa hivyo ni sio makosa ya dereva. Ni hiyo bumps inashindanga kusababisha. Oh my gosh. Aya, Precious anasema God, today I pray for every person who secretly lives in pain. I ask to heal. Aya, Basil anasema hiyo mteremko iko hapo, we can't even blame the driver. Alafu kuna bump haionekani walai.
Oh guys, watu wote wa hiyo side wanasema wanajua hiyo place na sio makosa ya dereva. Imagine mpaka dereva amekufa guys. Walai tuombe sana, tuombe sana because where we are, sijui niseme nini. We? My friend, acheni niwaambie kitu. Sijui ni kwa nini tukielekea Christmas, sijui pia nyinyi kama msha notice, tukielekea Christmas, Wakenya wanakufanga wengi, wanakufanga na maajali. Saa hii watu wameacha kuchinja watu. Saa hii hakuna wanawake wanachinjwa sasa. Saa hii ni kwa barabara. Tangu Novemba ianze guys, ni maajali. Hata NTSA wenyewe wanashangaa ni nini inaendelea. My friend, wacha nikwambie, maajali left, right and center. Ndio maana nawaambia ukitoka kwa nyumba, ambia Mungu akusamee dhambi zako, ambia Mungu ni asante, ambia Mungu kitu, ambia tu Mungu akulinde, akuonekanie, urudi tu ukiwa mzima. Na ukirudi kwa nyumba, ambia Mungu kitu. Ukienda kulala, ambia Mungu kitu. Ukiamka ukiwa mzima, ambia Mungu kitu. Unaona hao watu wenye wamekufia huko Kakamega Kisumu Highway, hawakuwa wanajua kama watakufa. Hata ungewaona haungejua kama watakufa. Imagine unapigiwa simu, unaambiwa mtu wenu amekufa na ajali. Na hiyo haikukuwa drivers negligence vile, ama haikukuwa drivers carelessness driving. Watu wanasema, na kama nyinyi, lakini nyinyi watu mnakuanga aje? Kama mnajua hapo kuna kuanga hivyo, mbona hamkusema kitambo pawekwe hizo white, hizo lines za white? Imagine guys, ni kitu tu kidogo. Juu actually hakuna mtu anasema ati driver alikuwa ana overspeed, ati driver alikuwa nini. Wote wanasema driver alikuwa right. Ile shida yenye imetokea sio mara ya kwanza ama ya 10 ama ya 20 ama ya 30. Watu wanashindianga kukufia hapo. Kwa nini? Kwa sababu ni mteremko na kuna bumps kubwa sana yenye haijapakwa rangi, yenye haionekanangi. Imagine umetoka kwa mteremko drrr, alafu sasa umeshamaliza mteremko, sasa umeachilia mafuta. Little not knowing kama hiyo ni bumps inakuru. Yaani hiyo gari nimeona vile au watu wamepata hiyo ajali mpaka nikaambia Mungu, jamani, Mungu nisamee dhambi zangu, Mungu nipe tu, nipe tu. Yaani hey. Hapo hakuna mtu mwenye amesurvive guys, wote wame confirmed dead. Anyway, tuombe tu sana, tuombee familia wenye wameweza kupoteza wapendwa wao. Sina mengi guys. Subscribe to Shikenya TV. Bye bye.